Kampeni yake hakufika, lakini alipokwenda nani Osmani kule yani ilikuwa aibu. Osmani alijaza uwanja, umeona. Kwa mara hii hata huko kwenye ngao CCM huko pale wapi pale wapi pale wanaita Kisiwandui pale Kisiwandui, Maalim
Songe.
Kisonge, Kisonge, Kisonge wanaita Kisonge.
Seif hakuwahi kufanya mkutano pale Kisonge pale ehe. Lakini marehemu umeona nani Osmani alipokwenda alipopiga nyomi pale mliona. Kwa hiyo nikiwaambia mara hii Zanzibar CCM walikata nini, hawajafanya kampeni ndio walikula kwa sababu ilikuwa hawana watu.
CCM hawajafanya kampeni eti mara hii, kwa sababu pesa zilipelekwa za kampeni, Mwinyi zote akazichukua na mke wake wakagawana basi.
Mara hii imekataliwa vibaya, yani kama ile siku ya kutangaza nini marais walienda sehemu ndogo tu hivi yani kificho ficho kamtangaza pasta tu akamtangaza, lakini mara hii mara kasha sema Osmani mara hii akipenda Mwenyezi Mungu inshallah, sisi tuko na Osmani na hatutomwangusha na yeye kasha yule jamaa yule Mungu
Hatomwangusha, tupo naye.
Halafu msichokijua nani Yusaira, kuna kitu kasema yule mama yenu, mnajua kama kasomewa albadili.
kampa hekima yule.
Sasa hivi tunavyozungumza yuko hoi, yuko hoi.
Mjomba, si mama yetu yule, siye we, hakuna lomzaa humu.
Kweli.
Ah, hawa ndo Wazanzibar wa kwanza kuona wanamkataa yule bi mkubwa, ila nimefurahi sana, nisiwe muongo, nimefurahi sana mno.
Mama
Yani
Yaani
wa wanawe.
msione kama msione yani subiri.
yani bi mkubwa nasikia anaumwa sana.
Nyinyi msione kama labda yule Samia kwamba msione kama yule Samia ni Mzanzibari mkaona labda na sisi tuko na yeye. Ah, sisi hatujamuunga mkono. Amna, yule ni CCM na sisi adui yetu ni CCM. Hata kama ni Mzanzibari, hata kama ni nani.
Si hata kama ni sisi adui yetu ni CCM, hata kama hata huyo Mpemba akija hapa kama ni CCM basi sie ni adui yetu.
Ndio
Ehe, alafu jamani, mnamuona huyo Shora huyo anafunguaga live yake huyo na Wazanzibar wake hawa wa mchongo wao ambao sasa ndo wanatusumbua.
tunamkataa.
Huyo Shora huyo, muikariri hiyo akaunti kama mnaweza kwenda kuiripoti.
Au
Yule bloka kubwa huyo.
au
Yuko wapi?
Yeah, huyo hapo Shora 25 huyo.
wamelipwa tu, wengine wengine wamekuwa wamelipwa ndio hawana lolote.
Ah,
Huyo anafunguaga live na wenzie.
Hapo alipo hapo, njaa tupu, kapewa pengine 10,000, kashanunua boflo, kashakunywa.
Kashanunua boflo na chupi zilizochanika akazikanunua nyingine mbili mpya.
Njaa tupu,
sasa nenda bwana we, nenda katafute bwana, sijui katafute bibi, hebu
njaa tupu.
tujazie nchi.
Au pengine kashakwenda lazwa na balozi Sefu Ali Idi.
Eh, alo na Nkosama huyo Sefu Alidi labda akilala naye ajifunike uso, manake akifunua macho anantisha.
Yule mshenzi yule.
Alafu yule ng'ombe Mwenyezi Mungu kamuweka.
Si watu wabaya, Mwenyezi Mungu anakuwa anawapa umri.
Alafu ujinga wa CCM haulizwi sasa hivi, uko serikalini wala humsikii kumtaja.
Alipata stroke kidogo, humuoni mdomo wake uko upande hivi.
Sasa hivi Mungu ametoa
Ah, na ule na ule ni mshenzi
Kama punda aliyechelewa
nao kwa namna
na ule.
kuwa alochelewa kulia.
yake. Huyo Samia mwenyewe, huyo Samia huyo sasa hivi unaambiwa yuko hoi, yaani huko unaambiwa anaumwa.
Ah, unajua mie siamini, pengine watu
Oi, wewe uliona wapi toka
Ah, milo sijaliamini mpaka siku nitakayosikia kashatiwa kwenye mwana wa ndani, ndo nitajua kweli kashakufa.
wanasema tu,
Yaani mawazo yenu kama yangu.
Lakini kwa kusikia sijui yuko hoi yuko nini, ah.
Pengine pressure tu hizo zimemshika.
Na yule akifa sieki nadhiri sieki nadhiri, lakini japo kuku naweza chinja.
Kila akitizama kila akitizama anaenda kufungwa. Halafu unajua sisi katika dini yetu ya Kiislamu
Ah.
Unajua eh,
inasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi,
Sadakta,
Nashukuru sana dada, umeongea sasa.
hawezi kuwa kiongozi.
sadakta.
Sasa
Sasa Mwenyezi Mungu
Hawezi kuwa
wewe dada
kasema
kiongozi.
wewe, Mungu akubariki sana.
hivyo kwa sababu ana maana yake, kwa sababu mwanamke ni mwepesi wa kuendeshwa, anapenda kuhadaliwa kitu chochote tu, kwa sababu ya anaofanya. Sidhani mie kama ni akili yake yule, ni watu anawashauri wengi, hana msimamo, kwa sababu ndo tukaambiwa wanawake hatuwezi kukaa tukawa kiongozi, kwa sababu mwanamke
Haya sasa subiri.
Jamani, tutumeni makopa jamani, naona kama levi ya yumba yumba.
huwezi kuwa kiongozi.
Kikwete ndo anaongoza nchi, anamuongoza Samia.
Pengine yule malaya kashatuma
Sasa hiyo Kikwete, sasa
Unajua yule mzee
watu wake huko, naona kama ya yumba yumba.
wewe mtu angalia, huna akili, mtu anakuendesha lakini unatajwa weye.
yule mzee ile nyumba yake tutakuja tuipige moto muda wowote.
Huyo Kikwete,
Yes, anayetajwa
Ile nyumba ya Kikwete
Kikwete malaya, mbwa yule, na historia mbaya sana yule.
ile nyumba tutakuja tuipige moto nyumba yake ile. Wewe subiri.
Kikwete ndiye anayetajwa, ni kweli, lakini saizi anayeshtakiwa ni Samia. Sasa.
Bieni na huo wizi wake anaofanya na kudhulumu watu, yeye na mama yake. Picha za mama yake tuko nazo, mpelekeni hizo salamu. Namba ya simu ya mama yake tuko nayo, mpelekeni hizo salamu. Na mwambieni sisi hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Wala usiseme.
Siseme ndugu yangu, watoto wa visiwani sie.
Mwambieni hatuoni hasara kuchinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi.
Hatujui sie watoto wa visiwani, hatujui sie watoto wa visiwani,
Mwambieni Lady Na ikupitapita akituma watu atarudi kwao, atakwenda zake airport, ataomba kurudi kwao, na hiyo Ulaya aliyo hiyo, Ulaya aliyo hiyo aione kama uchi wa mama yake.
yanatuona tu.
Tangu siku aliyotoka mpaka leo hakuweza tena kuingia.
Nakwambia ndugu yangu, vitu hivyo bado kutamka, lakini hawa wanapigwa kwa vitendo hawa. We tulia mdogo wangu, umesema nini? Usitoe warning hiyo, lakini atakuja kupigwa kwa vitendo, alafu wewe mwenyewe atashangaa. Ehe, nakwambia mi nakwambia hii jopu hii, ili vuguvugu hili, vuguvugu hili zito hili,
Basi ndo tunasema jamani, hapa hakuna kutoa kodi. Kama kuna mamluki wapo, kuna nani wapo, watajijua wenyewe.
vuguvugu zito zito hili, vuguvugu zito hili, ili alina msale mtume,
Sisi hatuhusiani nao. Mamluki ni wao wenyewe na umamluki wao.
ili alina msale mtume, ili alina msale mtume. Hatuogopi, tunakuja bado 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 tunakuja kabisa, wala msiogope.
Bado tunakuja, hatuogopi mtu,
Yani mkasema tunakuja, tupo. Nyie ndo mmeshika dola eti, si hatuna dola bwana, si tupo wenyewe kwa wenyewe, si tuna mazungumzo tu.
hatuogopi mtu. Mimi nimeshasogea karibu, nimetoka Pemba nikaenda Unguja, Unguja nikapita mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kote nimesafiri na jahazi.
Sasa yeye huyu, alafu nikwambie kitu,
Mimi kazi yangu ni uvuvi, mimi ni mvuvi. Sasa hivi niko Bagamoyo. Kwa hiyo kama kuna CCM yoyote atanifuata, anifuate Bagamoyo, niko Ago.
alafu mimi nikwambie kitu mwanangu, unajua nikwambie kitu, wanashindwa kujua, wanashindwa kujua hizi platform nyingine, hawa wajinga wengine wanakuja hawa wepesi sana hawa, ukiwagusa
Shafahamu eh? Mimi niko Ago na sisi hatuoni tena kwa mtu yoyote yule. Wallahi, kuna siku hapa tutakuja fanya live hapa, tutakuja chinja ng'ombe kwa kuibiwa mkungu wa ndizi. Hii kuja kututoa kwenye hizi live zetu hizi, tutakuja mchinjia mtu mbuzi, tena tutamchinja baharini, alafu ile damu tusijue ilipokwenda. Alafu sasa kama na yeye ana watu wake, ajue kwamba sisi hatufanyiwi, twafanya wenyewe. Kwa hiyo mfanyaji na mfanyiwaji, sasa sijui ni nani atakuwa na nafasi kubwa zaidi.
Sasa anatutafuta watoto wa Kipemba.
Anatutafuta, alafu kazi yake ni kurogaroga, kuchinja vimbuzi mbuzi na majina kina kirikodi, alafu akishatumiwa akaonyesha watu kwenye live zake.
Ana kwani ngoja mkongwe, ndugu yangu, kwani yule unamuona yule anakwanga yule anafanya maulidi tu anakuwa ale hakwangi yule yule, bado ngoma yake ndogo sana, anawatisha watoto wa kienzio wale, akikaa na wale wajinga wale watoto wa kike wale ndo ana shoga zake wengine wale.
Kwa hiyo mpeni salamu sana, mpeni salamu sana. Basi wapeni salamu sana. Na anayetaka namba ya mamake Lady Na, mimi niko nayo. Anayetaka namba na picha za mamake Lady Na zitumwe. Lady Na wamewadhulumu watu, wamewaajiri watu hawakuwalipa, wamewaajiri. Alafu sasa hivi akaa kwenye mitandao hii kina kitusumbua nafsi. Yoyote ambaye anatumia Instagram anataka picha ya mamake Lady Na, anataka namba ya simu ya mamake Lady Na, na anataka information ya kiwanda hichi hiyo nini kampuni waliokuwa wanaiendesha, zote zipo. Ukija online ya TikTok utatumiwa, kama una Instagram utatuma huko, utaandika maandishi. Na mamake Lady Na sasa hivi yuko wanted, anatafutwa akakimbia, na pia kagombea ubunge
Unaona balaa hilo, unaona balaa hilo.
Na
jimbo la wapi hili la Tabora, kakosa wa CCM.
Tabora akagombea CCM
Na ndio maana Lady Na yule anaitafuta CCM kwa sababu mama yake ni CCM, kagombea huko, ni chakula cha wakubwa huko.
Sasa ndo maana nikakwambieni,
Kwa hiyo mpeni salamu na yeye.
na ndo maana nikakwambieni vipi, ndo maana nikakwambia vipi,
Kama yeye ni mwanamke kweli na ni mvuvi, tutakutana mwambani
na aliyopo UK,
halo,
na mwamba ndo huu.
mama yake alikuweko Croydon huko, alikuwa na care akiwatumisha watu care, hajawalipa mpaka nyumba imefungwa.
kuna
Kwa hiyo nitafuteni huko.
mimi nakwambia vipi, nakwambia ni vipi, yule mtoto wa kike mie wallahi nitakutana naye tete for tete, wallahi lazima iko de nitakutana naye tete for tete, na mimi nikimuona tu mimi mkusudia, mimi sina dhamira, lakini nikimuona tu, yani nakutana naye ndole pale, nampiga kichwa kimoja tu, akifleti akifa pote la mserereko. Yani mimi siongee kitu, iko de nitakutana naye yule mwanamke yule. Yani yule mwanamke yule msenge, jinsi alivyokuwa akiniumiza akili yangu ule, Toka hizi kampeni zetu tunaanza hizi
Yuko Manchester huko, yuko Manchester, yuko Manchester huko.
pale, sio mbali pale, sio mbali pale, sio mbali pale, sio mbali kabisa. Watu wanaoshughulike, sio mbali, sio mbali. Mimi siwezi nikakwambia tena, lakini nakwambia sio mbali. Ukiwa Afrika mbali, lakini pale sio mbali. Kwa mimi nakwambia huku sio mbali pale, kufumba macho na kufumbua tu, sio mbali, sio mbali kabisa, nikwambie
Waambie ni sawa na Israeli anapokwenda kwa mwanadamu kutoa roho.
sio mbali pale.